Kubwa amenilinda, ameniwezesha hata kufika mahali hapa, imemgharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kawaida, maana hivi saa hizi ukiangalia kuna familia nyingi zinalia, milango imefunguka. Kuna wimbo mmoja tunasemaga waite baba kwa majina yao. Wanaitwa kweli siku hizi, sasa hivi wanaitwa, na wakiitwa ni kili.
Kilio.
Sasa hii jiulize, wewe umebakia unangoja kuitwa lini? Hivi unangoja kuitwa lini? Wengi wanaitwa, ukiuliza huko asikia tuko huku, kesho tuko kule, kesho kutwa tuko kule. Wameitwa, wanaondoka. Ni kumaanisha katika Ufunuo inasema atafungua milango watu waondoke, alafu afanye nini? Afunge, tubaki hapa tuliobakia na yule jamaa kuitetea imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ni wakati wa kuitetea imani yako. Asifiwe Yesu. Tunasemaga waliobaki tuitetee imani. Hakika si rahisi kuitetea nini? Si rahisi kutetea imani. Laiti Paulo angeamka leo tukamuuliza, hebu tupatie robo ya vile ulitetea imani, wengi tungetetemeka tukasema tu Yesu hatumuwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutetea imani ni kitu kigumu sana. Maana ni sawa na yani ni sawa ni kama umekufa na bado unaishi. Sasa uko tayari kufa na unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wa kuvumilia. Mambo atakayevumilia hadi mwisho ndo atafanya nini? Atakayeokoka. Lakini je, tuko tayari? Tuko tayari wapendwa?
Amina.
Tuko tayari mpaka ndani ama nje peke yake?
Ndio.
Mpaka ndani. Amina, mbarikiwe sana. Maana unaposema jua yuko anayekuja kuchukua ripoti na kufanya nini?
Peleka.
Na kupeleka. Tulikuwa tumezoea wakati tulikuwa tunaangalia huku. Acha sasa hivi tunaangalia hivi. Kwa hiyo tunaangalia huku. Kwa hiyo tukifika pale tunasema hata kama nikifungwa niko tayari. Lilitimia. Ha, wewe usiulize baada hapo kulitokea nini. Tulikuwa tuko tayari, msisimuko, tuko tayari kwenda gerezani, tukawekwa kweli. Mwezi mzima tumekula mururu kule. Baada ya kutoka hapo wengi imani imetingishika. Yesu amekuwa ni shetani leo. Yule aliyekuwa gerezani ni yule mtaka mwenyewe kwa gerezani. Tukawa kama Paulo na Sila, imani ikatingishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mafamili tukiwa tukatika mawe imani kama ni wewe ni devil worship, angaambia asanteni sana. Lakini pale nilipoingia sito nyinyi ndio mtanifuata. Na sasa nasikia wanasema mwambeni mtumishi wenu alete injili, tuko tayari. Ah, mko tayari tangu lini? Tangu lini? Ah, tumekubali kabisa. Mbea bado. Ikifika nitajua. Sasa hii bado ni mchecheto huu. Ngoja afike akanyage hivi. Sasa ndo watasema tunamtaka Mungu. Wacheni mtumishi, mtamtaka yeye. Mkipiga simu kwake yeye ataleta ripoti kwetu. Na sisi tutafanya nini? Tutaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walishangaa mazishi vile alipopita ile siku. Wakauliza, na hili kanisa imani yao ni ile kweli? Walibaki na mshangao, alama ya question mark na mshangao. Yaani waliuliza kweli lile andiko lilisomwa na mtumishi Jude liko kwa Biblia? Maana tangu ameanza kusoma Biblia hawajailiona. Hiyo ndio kitu walishangaza nao. Wakauliza ni sehemu gani ya Biblia tukienda nyumbani tufungue kama zinafanana? Nikamwambia liliandikwa na liko na litakuwa mpaka ukamilifu wa dayari. Maana aliyelituma liandikwe ni yule jana leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuko katika hali ya sawa. Asifiwe Yesu. Siku ya leo tunaenda kuongea kidogo tu. Kuna jambo nilikuwa naambiwa mara mbili mara tatu katika kusanyiko la Mungu halitakikani tukapate kuondoa, maana hatujui saa yake ni ipi. Tunaambiwa iko katika bado dakika moja ifike saa 6 ama mshale usimame kamili, lakini sisi hatujui ni saa ngapi. Yesu ndiye anajua. Lakini katika kusanyiko lake kitu anasema tuondoe ni manunguniko. Tumekuwa watu wa kunungunika kwa kazi yake. Tukirudi nyuma kwa waliotutangulia, kwa Israeli, walianza nini?
Kunung'unika.
Manunguniko. Walipovuka bahari ya Shamu, wakaenda wakajaribiwa kidogo, wakaanza kunungunika. Wakafika mahali kuna jangwa, wanataka maji, walipoonja yale maji waliona alikuwa ni makaa, wakaanza kumnungunikia Musa. Sasa leo hatakuna maji, leo Musa sijui nini. Musa akaomba maji akawa mazuri, walipokunywa, ai, si afadhali ungetosha kule katika zile sufuria kubwa za nyama tulikuwa tunakula tunakunywa, lakini leo hii tumekuja kufa jangwani.
Mungu akasikia yale manunguniko, akagusika katika roho yake, akauliza, hawa si wale nimewabatiza katika ule mwamba na maji? Kwa nini wananungunika badala ya kuniamini na mimi nitatenda? Leo hii sisi tumebatizwa zaidi na Roho Mtakatifu, lakini tumekuwa watu wa kunungunika. Yesu anasema tuondoe manunguniko. Hii kazi si ya kunung'unika. Wacha ije jua, wacha ije mwezi, wacha ije mvua, wacha ije nini, simama. Mwambie kama ni hapa Baba nitatenda. Vile ulivyoniita peke yangu, tumika jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapouliza ushauri kwa mwenzako, mwingine hata hana, yuko hapa lakini hatuko naye katika anga. Tuko naye katika mwili, lakini rohoni afanye nini? Hayuko, kwa sababu ya manunguniko, kile cha ndani kimefanya nini? Kimekufa. Yesu akija akizunguka shambani akiangalia, anakuta mti una matawi kweli, lakini matunda Anauliza, jamani, hapa nitapata tunda kweli?
Hakuna.
Anaenda. Kesho anakuja tena anaangalia, kweli nitapata tunda? Mpaka anasema huu mti nitaukata huu. Huu mti nitapita nao, kwa sababu kila nikitazamia tunda nile sipati tunda linalonistahili, lakini matunda yule baba wa uongo yako ndani. Matunda yule joka ya zamani ndio yako pale, na mbele za Mungu hayaliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Manunguniko si sehemu ya mtu anaitwa mteule, ama mtu anajiita mimi nimepatanishwa na Yesu Kristo, ama yule aliyemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi. Sema manunguniko tuondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashindwa ataanza wapi, atamalizia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sitaenda mbali, naweza enda kwa ufupi na ukashangaa. Nenda kwa Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 10. Halafu utajua mazao ya manunguniko ni nini. Ukianza kunungunika, kama ulikuwa ni mtu wa kupenda kusifu, sifa zinaondoka. Ulikuwa ni mtu wa sakafu ya kuomba, inatoka. Ulikuwa ni mtu wa kupenda kuja ushirika, unaondoka. Ulikuwa ni mtu wa kupenda kubariki wenzako, unawacha. Ulikuwa ni mtu wa kupenda kufariji wanaoumia, linaondoka. Maana tunda lililochipuza ndani mwako halitokani na Yesu Kristo, ni tunda la yule joka wa zamani, nalo halina uzima bali ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Linapochipuka, Roho wa Yesu Kristo anaondoka, maana hataki kushirikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti angekuwa anapenda kushirikishwa, angelikuwa anakaa. Lakini ndiposa anasema kama ni moto, kaa moto. Kama ni baridi, zizima. Lakini kama wewe ni vuguvugu, nitakutapika. Maana kinywa changu hakiwezi kuvumilia kitu ambacho hakijulikani. Ndivyo tunakaa mbele zake kwamba hatujulikani. Hata katika mtaa ukizunguka, kuna wenzetu sasa ukifika, ukisema aliokoka, unasema nani huyu aliokoka? Maana sakafu ya umbea yuko ndani, mtaani yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayuko. Maana kama hujafika mahali hapa mpendwa, hakikisha mahali ulipo unatenda kazi ya nani? Ya Yesu. Inua bendera ya Yesu. Haijalishi majirani watakuchukia. Tuliitiwa hiyo chuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliitiwa kusemwa, tuliitiwa yaani kufanywa kila aina ya dhihaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia mtu anasema yule ni mchawi, sema asante Yesu. Kumbe leo nimeroga. Ukisikia unaambiwa wewe yule hata, sema asante Yesu. Kama uko katika njia ya sawa, hakika Yesu wako atatukuka mahali pale. Lakini kama uko katika njia mbili, ndugu yangu ama dadangu, utaanguka. Amina. Utaanguka, maana si rahisi kushikilia vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaposhikilia vitu viwili, kimoja kitafanya nini? Kimoja kitaponyoka. Asifiwe Yesu. Unashikilia kalamu na huko unashikilia mkate, lazima kimoja kitaondoka. Je, uko tayari kimoja kiondoke? Anasema kila mmoja alipewa talanta. Inuka uangaze nini? Talanta yako. Lakini katika manunguniko talanta itang'aa kweli? Itang'aa. Anasema kila mmoja alipewa talanta, inuka uangaze talanta yako. Je, itang'aa hiyo talanta? Haitang'aa. Halafu usiku utakuwa unalia, unasema Mungu alikuacha, kumbe wewe ndio chanzo cha kumwacha Mungu ukaenda na shetani.
10.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 10 inasema, wala msinung'unike kama wengine wao walionung'unika wakaharibiwa na mharabu. 11. Basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani.
Endelea.
12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Amina.
13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo tunalolipitia. Kuna kikombe Yesu anataka ukipitie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kikombe chako, jua hata Yesu alikana. Yesu wakati alikuwa anaenda kupokea kikombe chake cha mwisho, wanafunzi walifanya nini? Wanafunzi walikimbia. Kwa nini walikimbia? Jiulize, kwa nini walimkimbia Yesu? Na walikuwa kila sana, kila wakati wanakula wakikaa na Yesu. Lakini wakati wako kujaribiwa, hata rafiki yako, ndugu yako atafanya nini? Angalia, usinung'unike juu ya jaribu. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kunung'unika, maana utakaponung'unika jaribu hilo utalimaliza, litakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kusema maana mtumishi hajakuja kuniombea. Hapana, omba. Mtumishi wa kweli ni Roho Mtakatifu ndani mwako anayekuombea zaidi hata kuugua, analia machozi mbele za Mungu. Asifiwe Yesu. Usimwangalie mwanadamu, muangalie nani? Yesu. Usimwangalie mtumishi wa Ongoro kwa mwili, muangalie Yesu Kristo aliyemuita. Mwambie Yesu, naomba ukatende jambo, maana jaribu linaweza kuzidi katikati ya usiku. Je, utafika hapa kanisani? Alafu uzuri simu yako inaenda ni mteja, network hakuna. Utajua siku hiyo Mungu anakujaribu vipi. Ukijaribu upige simu, hakuna network. Sasa network imebakia ni moja peke yake ya rohoni, na wewe umenung'unika, ushaikata, itafanyikaje? Hakuna tena communication. Hasa unanung'unika, hivi walikuwa hawajui mimi ni mgonjwa, hata mmoja hajakuja. Hapana. Yesu hajaachilia jaribu la kukumaliza. Si ni kutoka hapa kuja hapa lazima uamshe mguu. Sasa unatakana uamshe mguu upande, mbona unanung'unika? Ng'ang'ana upande, ng'ang'ana upande ya pili mpaka ya tatu. Mwambie Yesu, hapa nimefika. Ni wewe unataka ukapate kupewa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika mahali hapo, waambie wapendwa, hakika nimemwona Mungu, nimemwona Yesu. Watu watashangaa, maana hakika hautakuwa vile ulivyo. Asifiwe Yesu. Hautakuwa vile ulivyo, hata mtaani hautakuwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu atapita atasema wewe yule ameokoka, pasipo wewe kumwambia, maana ndani mwako hakuna nini? Manunguniko hakuna. Tumesoma Wakorintho wa kwanza 10:10 mpaka mwisho, mtumishi uliingia sasa. Ukiondoa manunguniko, utukufu wa Baba utakuwa juu yako kila saa na kila wakati. Lakini ukiwa na manunguniko, mwenye shamba anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mti uko mahali hapa, mimi ni mti niko mahali hapa. Kuna yule mwenye shamba anayekuja kutafuta nini? Matunda ya yule miti. Sasa au mimi nishanungunika, atapata nini? Atapata bingili katika zabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zabibu imezaa matunda ambayo hayafai. Yesu anauliza, kweli huu ni ule mzabibu ndio huo? Anasema nitapita nao. Lakini ahimidiwe, maana anapotaka kutenda jambo katika kusanyiko lazima aseme na nani? Na mtumishi wake. Nilikupatia ili kundi, angalia kondoo zangu vile zilivyo. Kwanza angalia hii kondoo imezidi kumea pembe, inataka kuikata. Anapiga magoti, anamwambia Yesu, usiikate. Nipe nafasi niipalilie tena na niweke nini? Mbolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija hapa anakuambia wewe mtumishi, wewe wacha. Unasema kumbe dada fulani nilipomwambia shida zangu alizipeleka. Asifiwe Yesu. Hapana dada. Hakuzipeleka. Roho Mtakatifu ndiye aliyezileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi uombewe utoke, lakini unaanza kusema mama pastor nilipomwambia ndio yeye amwambia bwanake atanijua. Basi Manunguniko yanaendelea kukaa ndani mwako. Na anamwambia angalia, nitaukata ule mti. Shoka nishaliweka tayari chini ya shina lake. Wewe hujui kwamba unakatwa, mtumishi anakulilia, lakini unasema hapana. Ni yule yule. Yule mama yule mbea mnafiki. Kila nikiongea naye lazima afike kwa mchungaji. Jumatano nilipiga simu, aliniambia alikuwa kanisani. Alhamisi nikana kwamba hana kazi za kufanya. Mpendo, muombee Mungu azidi kumtia nguvu, na wewe pia atakuwezesha ukatoke hapo ulipo. Asifiwe Yesu. Asifiwe sana Yesu. Manunguniko yakiondoka, lile shoka litaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana limewekwa tayari. Ukisoma katika Mathayo 3, wakati Yohana anabatiza, akaambia wale watu, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyoambia mkimbie ghadhabu itakayokuja? Tukisoma Mathayo 3:10, basi zaeni matunda yapasayo nini? Ukishuka chini na kuambia na shoka limekwisha kuwekwa tayari. Asifiwe Yesu. Kwa nani? Mti gani huo? Yesu hana haja na watu walio nje. Yesu hana haja na mataifa, ana haja na ile kanisa lake. Ana haja na lile kanisa ambalo anakuja kulichukua lisilokuwa na wa. Je, atalikuta vile lilivyo? Atalikuta vile alivyoliacha? Anajua asema kweli nitakapokuja nitakuta ile imani, ama mtakuwa mshaondoka pale nilipokuwa nimewaacha. Magi, mtolee ule mtu pale. Asifiwe sana Yesu. Ukisoma hapo kwa shoka limekwisha kuwekwa tayari. Ushafungua Mathayo 3 mstari wa 10. Soma hapo mtumishi.
Mathayo 3 mstari wa 10 inasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutazaa matunda ya toba. Kwa hivyo ni lazima utakatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa unaposikia mhubiri anasimama hapa anaongea jambo ni kana kwamba anakuongelea wewe, jua ni Roho Mtakatifu anataka utubu ukapate kufanya nini? Kutoka katika lile shina la upuuzi ambalo umejiingiza, ukatoke pale. Maana kama shoka limewekwa tayari, the next step ni kuvutwa tu na kufanya nini? Sasa ile mauti unayoitaka wewe, Yesu haitaki. Yesu anataka hiyo mauti kuondokee, kusudi uwe mtu anayetenda kazi ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi kesho akija akute lile tunda apate kufanya nini? Kula. Mchungaji anazidi kukuwekea maji, anazidi kukuwekea mbolea, lakini je, umekubali kubadilika ama bado uko pale? Ama unasema ni maneno yangu? Nenda katika Luka utasoma Luka 6-9. Anasema yuko tayari, maana kila akija ni miaka 3. Hatujui miaka 3 kwa Yesu ni siku ngapi. Hatujui anakuja kwetu mara ngapi kutaka tunda jema. Katikati ya siku apate tunda jema kwangu. Kwanza ananikuta ndio siku nimewasha kuwasha, mtaa wote ananitambua mimi ndio ninawika. Yesu hayuko. Nasema ngoja nimweke chini nikuonyeshe wewe. Maana siku hizi anakuwa Yesu unamvua na kwa kiti alafu unapambana na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mtumishi mume wangu akaja, kuna mama huwa jirani yangu ananitafuta sana tangu kitambo, Mbaluya Mmanyala. Sasa kuna siku nilikuwa namfariji mpendwa, ananiambia mamake ana shida ya figo. Akamwambia mpendwa, hakuna shida uzeeni. Hilo ni jaribu limekuja, mtalishinda, si mmeokoka. Mwambie anywe maji kwa wingi na uji. Sasa vile tunaongea akaona tunamsema. Akaja akaingia katikati. Si tunamsema? Mimi nikaondoka. Endelea. Ameingia katikati analia, mimi nikaondoka akamwacha, akamwambia yule mtumishi, huyu mama anayekuja hapa kuna makaa, ni mbaya, mchawi mkubwa. Huyu mama si mzuri. Akaulizwa ana nini? Si mzuri kabisa, analia machozi. Yule mtumishi akashangaa. Unamwona anakuja kwako hapo, fikiri ni mzuri, ana mambo yake anafanya. Ai, kijana wetu akashangaa. Yeye ameokoka akashangaa. Ni yapi anasemwa haya? Akaongea, mwisho akatoka akaenda. Yule kijana akaenda kibarua. Jioni akaja akanambia, wewe na huyu mama mna nini? Nikamwambia mimi sijui, labda wewe uniambie. Akaniambia mama anasema wewe ni mbaya unamroga. Akamwambia asante. Yeye alianza mchezo ataumaliza yeye mwenyewe. Asifiwe Yesu. Maana aliuanza atafanya nini? Ataumaliza. Mume wangu nikamwambia, akaniambia hapana, ungesimama pale ukamjibisha. Akamwambia wewe. Wakati wa kujibisha ni miaka 12 iliyopita. Lakini sasa yuko anayenijibia ni mmoja, Yesu Kristo.
Na atakavyonijibia yeye ni tofauti na vile mimi nitakavyoweza kumjibu. Asifiwe Yesu. Mimi nitaenda kumjibisha katika mwili. Je, watu watakaponiona pale nitasomeka vipi? Ninasema nimeokoka. Je, wokovu wangu kwa mataifa utakuwa vipi? Hiyo ndio shida yako na wokovu wako. Akamwambia basi niachane na wokovu wangu. Lakini nakwambia kama ishivyo baba, siku moja atakuja kupasuka kama mtungi wa gesi pale. Mwache aendelee. Si mara ya kwanza alikuja akapasuka, ya pili akaja akapasuka, hii ya tatu akipasuka hata achika. Wacha aende nalo. Huu mtungi umejaa, unafanya nini? Unarukaruka. Sasa natafuta njia ya kutoa pumzi. Nikamwambia si kwangu. Mimi nina Yesu. Amenisema nenda kwa magoti, namwambia Yesu umesikia. Mimi ninaroga. Lakini ushauri wangu si unaujua Yesu. Pambana na yeye. Mimi sina zaidi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ninalinda kile Yesu alichonipa, maana ni cha thamani kuu kushinda vyote vya dunia hii. Linda mpendo, acha manunguniko. Linda mpendo, ni cha thamani. Shetani anatetemeka kwa sababu kile kiko ndani. Maana kama mtaani watu wachawi hawasemi kitu na waganga, jua hauko katika right channel. Hauko. Kama wachawi hawatetemeki juu yako, jua wewe na wachawi ni wamoja. Toka pale muulize Yesu, nataka kusimama katika reli yako. Kuzimu itatuma ripoti. Huyo hapana. Hapana, hatumtaki maana anatusumbua. Asifiwe sana Yesu. Soma hapo. Na hiyo ndio kitabu ya mwisho.
Luka 13 mstari wa 6 hadi wa 9 inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini amepandwa katika shamba lake. Acha nitarudia. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. 7. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate.
Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye nini? Tusiondolewe. Mtumishi ndiye yuko karibu na Yesu. Sisi tuko chini yake. Chochote cha kanisa lazima ajulishwe. Lakini je, hata mawe tunamrushia huyo mtumishi atatuombea nini? Hayo mawe tunamlenga yeye mwenyewe. Huyo mtumishi ataomba nini mbele za baba? Na huyo baba anapoangalia mtumishi wake anapopigwa huwa analia machozi, anakasirika. Je, atufanye nini? Manunguniko yamezidi, kile chema tulichokuwa nacho kimekufa. Anasema basi wacha niupalalie tena, niweke na mbolea, usipozaa ndio ufanye nini? Ukate. Sasa hapo ameachilia kwa Yesu. Akija kutunda tunda akipata hakuna, afanye nini? Ang'oe mti wake amalizane nao. Je, mpendwa, kutakuwa hapo kuna raha kweli? Hakutakuwa na raha. Tutashangilia tukisema mwenzetu ameenda mbinguni, kumbe hata hapo mbinguni hajulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alipokuwa akipata maonyo kwa sababu ya manunguniko, kiburi na vyote vilijaa, akatoka katika njia ya Yesu, akabebwa katika nje ya Yesu Kristo, akawekwa mahali mangojeo ya jehanamu. Unaweza kuwa mangojeo ya jehanamu ukiwa duniani ama ukiwa katika baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unalalamika, hata nikiomba sijibiwi, hata nikifanya nini sipati nini. Lakini je, ndani mwako kuna nini? Umembeba nani? Umemweka nani ndani ya nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama tungelikuwa tunaweza kila siku ukikaa unaweza kuletewa video yako ukajiona, ingekuwa ni rahisi kurekebisha. Lakini naye ni siri, anakurekebisha kupitia kwa mwingine. Maana anasema yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hivyo atakayesimama mahali hapa anaweza sema jambo likawa ni lako, ukanungunika, ukakasirika, ukarusha mkono, si mwisho wa siku ukasema tena kanisa siendi tena. Kumbe wamekuwa wa kuchunguza watu manyumbani. Hatuchunguzi mtu, Roho Mtakatifu ndiye anafanya nini?
Anachunguza, kwa sababu siku zimebakia chache sana. Hatujui kana kwamba mwaka unaokuja kura zikipigwa kutakuwa na makanisa tena, mpendwa. Hatujui. Yesu anataka kanisa lake lisilokuwa na wali liwe tayari kwa chochote kile. Hata tukaambiwa hakuna kuwa mahali hapa, anajua nina wale nimejisazia, kama jinsi alivyomjibu mtumishi wake Elisha kwamba kunao 700 nimejiwekea, hata mwinamie nani? Bali wako tayari kufa kwa ajili ya jina langu. Je, leo hii Yesu anapoangalia aseme nini juu yetu? Aseme nini juu ya kusanyiko hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Atatamka lipi juu ya kusanyiko hili? Je, kuna yule ambaye atamuinamia shetani? Yuko? Kama tutakuwa na manunguniko, si tutamuinamia? Utasema mimi sitaki kwa chapa 66, lakini utaenda katika siri, utawekwa ile chapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani mwako Yesu alikufa na shetani ndo anafanya kazi. Utawekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema mimi niko na nyinyi, lakini hauko na sisi. Maana ukitoka katika roho hatukupati. Asifiwe sana Yesu. Tuondoeni manunguniko. Mtumishi asiwe na wakati mgumu anapoenda mbele za Baba, akapate wakati mwepesi wa kuambiwa kondoo wako washapona. Asifiwe Yesu. Wamepona hawa kondoo, waombe wapate nguvu, wakimbie. Asifiwe sana Yesu. Lakini inakuwa ni uchungu anapoona kondoo zina madoadoa, akiuliza anaambiwa wengi hawapendani, wengi wanachuki, wengi wanakunungunika. Siku ya leo mpendwa, tukaondoeni manunguniko. Yesu yuko tayari kufanya kazi na yeyote yule ambaye ameamua kufanya kazi na Yesu. Maana anasema wawili hawezi kwenda pamoja pasipo kufanya nini? Hata mimi na Yesu hatuwezi kutembea kama tupatane. Asifiwe sana Yesu. Kama upatani na Yesu, utembei na Yesu, atakuacha. Na Yesu wetu amekuwa wa kushangaza siku baada ya siku. Kwa hivyo tuweni tayari kila saa na kila wakati. Asifiwe sana Mwokozi. Asifiwe sana Mwokozi. Kwa hivyo tutakapoachana na mambo ya kunung'unika, tutakapoachana na mambo yote ambayo yanaleta shina la uchungu ndani ya mioyo yetu kuchipuka, tutampendezea Kristo Yesu. Asifiwe sana Yesu. Tuache kubebeshana mizigo. Mpendwa, kama hujaona mtu kwako wakati wa shida, usinung'unike. Kile ni kikombe chako na ni wakati wako. Ile jaribu limekuja tu, ukapate kuinuka na taa yako ikapate kuangaza. Usiwe kama wale tano walisema tunangoja mpaka bwana harusi aje ndio tukaweke taa mafuta. Ole wako, hana saa, atakapojifunua pale taa haina mafuta, umeachwa. Kuna wakati mmoja kwa tunapatiwa story, naambiwa kulikuwa wasichana wawili. Mtoto wa mfalme akapita akaposa mmoja, akamvalisha veli, akamwambia mimi naenda safari ndefu, sijui nitarudi lini, lakini hili veli litunze, nikija nikujue ndio nikuchukue. Kwa hivyo yule msichana akakaa akangoja akangoja akangoja, ai, mtoto mfalme haji. Mwa yule mwenzake ambaye alikuwa pamoja naye akamwambia basi nipatie lile veli basi nende nalo kule, halafu nitakurudishia. Akamwambia hakuna shida, acha tu nikalitoe nikuvalishe. Akamtoa, ai umependeza. Ai, hebu tembea kidogo. Ai kweli unapendeza. Haya nenda halafu nirudishie. Alivyoenda, mtoto wa mfalme anakuja kutafuta nani? Bibi yake aliyemvalisha veli. Akaangalia yule alivyokuwa kule, akamwambia yule mtoto wa mfalme amekuja, yule mwenzako ataka lile veli umpe. Akasema nani? Mimi ndo nitaenda. Alikimbia mbio akafika akamchukua mtoto wa mfalme, akafanya nini? Anamwambia si yeye, ni mimi. Sasa hajui, nilikwambia usilivue na wewe umelivua. Haya, kimekonyuka hicho, ushabaki. Je, itakuwaje siku hiyo? Itakuwaje? Tunza vazi lako Yesu alilokupa. Amekupa kwa sababu. Asifiwe Yesu. Watu ukiambiwa na mtu acha, we unajua naja kukuambia nipatie hili vazi la kusherehesha katika umbea. Mwambie we, hili vazi lina gharama. Kuosha hili vazi ling'are ni damu. Je, uko tayari? Haya, ondoka. Wanasema paondoke pang'are siku hizi. Mwambie paondoke pang'are, maana kama uko hapa, hii ndio tunasengenya nayo. Kama huwezi kusoma, paondoke pang'are. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukakosa nafasi ya kwenda na mtoto wa mfalme. Haya, ukikosa ni shauri yako. Aliyepewa hakuwa amestahili yule vazi, lakini aliingia. Ndio inakuwa dakika ya mwisho, yule mchawi anamkiri Yesu, anaingia mbinguni. Tuliosema Yesu ni Bwana tunabaki. Asifiwe Yesu. Alikuwa na haki ya kuingia mbinguni mchawi wakati alikuwa akisumbua mtaani, lakini amepata kibali, maana wewe ulilala, nafasi yako ikaenda. Utamlilia nani? Manunguniko rohoni, saa zote unalia, saa zote una nini? Ondoa yote, jiweke tayari, maana hatujui saa Atakapokuja mwana wa Adamu. Laiti tungelijua, tungekuwa tunajitakasa sana. Wakati tulipoona Injili tulisema Yesu hata hamalizi mwaka anakuja. Ni miaka mingapi sasa hivi? Na bado. Asifiwe sana Yesu. Hakika ni bado. Wacheni wapatie njozi moja niliona nyuma sana, lakini mwaka umefika. Niliona nyuma sana, leo mwaka na ambao umefika 2022, niliona miaka 5 nyuma. Nikawa ninaambiwa tazama kuna barabara kubwa, niletoa mtumishi Mackenzie, tunatembea naye kwa hiyo njia, lakini ilikuwa imezongwa na manyasi yako kama michongoma. Akaniambia, mama, unaona hii njia? Wakati wa Kibaki, hata wakati wa vita, nikarudishwa, ilikuwa nzuri, watu wanapita bila wasiwasi. Lakini Uhuru alipoingia hatamu ya kwanza imezongwa na nini? Na manyasi. Kuna miti mingine inatembea lakini ina miba. Ukitembea na kushika inashika, ndio iko katika hiyo njia. Kwa hivyo kazi yako ni kushikwa na kutoa, kushikwa na kutoa. Kaniambia, unaona mama, tunapita. Lakini Uhuru akiingia hatamu ya pili itazongwa sana kiasi kile kupita ni kazi. Lakini rais atakayeingia 2022 haipitiki tena. Hakutapitika hii njia tena mama, ni kusimama. Sasa jiulize, hiyo ni njia gani? Uhuru alipoingia ilianza kuzongwa na manyasi. Hatamu ya pili nyasi zikawa zinazidi kukimbilia kufika pale. 2022 president atakayeingia ndio kabisa haipitiki, ni kusimama. Ndiposa nimekuambia tuondoe manunguniko. Hatujui atakayeingia ataturuhusu tuwe mahali hapa ama la. Maana atakaposimama kwa kile kiti chake na kujipiga kifua kama Nebukadneza na akasema sanamu hii inamiwe, hakuna ingine zaidi hii ya hii. Mpendo, hapa hakuna kuingia hapa. Jesu itamwagwa kumwagwa. Hakuna kulinda mipaka tena, ni kulinda binadamu asimwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kulinda nani? Mwanadamu asimwabudu Mungu wake wa kweli. Kwa hivyo mpendwa, shikilia sana kile ulicho nacho. Vazi ulilovalishwa hakikisha kila saa unaliosha, linakuwa safi. Usikubali lichafuke, maana njia hii ya imani itaenda kutatizwa sana. Uhuru ametatiza hii hatamu ya pili, wengi wamekimbia imani kwa sababu ya corona. Inayokuja ijui itakuwa corona 2 ama corona 10, sijui. Lakini atakapoingia huyo mfalme 2022, hiyo njia haipitiki tena. Ni miaka 5 niliambiwa, nikawa namuuliza Mungu maana yake nini? Lakini kadri ninavyozidi kukaa naona kweli, okay, ndio hii maana yake nilikuwa naambiwa. Kwa hivyo mpendwa, shika sana ulicho nacho, kina thamani kuu mbele za Mungu. Wacha mashetani watetemeke, wacha wakupige, haijalishi jaribu gani. Simama imara kwa Yesu. Wacha kunungunika, wacha kuuliza maswali kwa wanadamu. Muulize Baba, unasemaje leo? Leo kama sitakula, umenipangia nini? Leo kama sitatembea, umenipangia nini? Maana miguu haitembei tena. Wewe ndio unajua nitakavyotembea. Mwambie Baba, kadri ya yote ninavyopitia, lakini nisikutende dhambi. Nipe kukupendeza wewe, nipe kutenda leo mapenzi yako, nipe kutenda leo yako. Nami Baba nitakutukuza, nitakuabudu katika roho na kweli. Hiyo peke yake utakuwa umempendeza Yesu. Kila wakati atakutembelea kuuliza, mwanangu uko na nini? Nimekuja kukutia nguvu. Maana Yesu anashuka wakati wa shida, ndio anashuka wakati wa raha. Yesu haji. Haji. Wakati unakula na kunywa, una wakati wa kuomba. Una wakati wa kuomba mpendwa. Hivi sasa hivi tunakula na kunywa, ukiangalia katika akaunti kuna milioni 3. Utaomba? Hata safari ya kwenda America kesho. Na nilikuwa sijui nitaenda. Huo wakati wa kumtafuta Mungu hauko tena. Lakini wakati unapitishwa katika moto, mpendwa, hata usiku usingizi hakuna. Yesu, nataka nikuone. Baba, ndiposa hawateule hawaruhusiwi raha 100 kwa 100. Unaruhusiwa raha na huku unapigwa. Ndio Paulo akamwambia Yesu, nakuomba Baba, niondolee huu mwiba. Akamwambia tosheka, neema yangu na ikutoshe. Haka kamwiba akitolewa Paulo asingetunza imani. Anadungwa, anasema ai, anarudi. Ndiposa siku ya leo kuna lile jaribu linakufuata nyuma. Unasema mume wangu atasikia? Hapana, anasikia. Ni ule mwiba ule. Kamshukishe. Unasema mtoto wangu asikia? Hapana, ni ule mwiba. Unasema majirani hawanipendi? Hapana, wanakupenda. Nikale kwa mwiba kako kwa ubavu hapa kana kudunga. Kusudi mwambie Yesu nikumbuke. Maana siku nzima huwezi kusema pasipo kuingia katika bawa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe sana Mwokozi. Mimi namshukuru hapo nimefika ni tamati. Labda kama kuna mtu ana jambo kabla sijaondoka hapa.
Mbele